Utakuwa ufahamu dini, kwa sababu Mtume swalla sallam kasema haitotokezea wakati wowote watu wakakaa msikitini wakasoma Qur'an. Kwa hiyo kishaisema hiyo, hajaisema, sijui tumefahamiana. Ni dalili ya wazi na kauli ya Mwenyezi Mungu, wataawanu alal birri wattaqwa. Huyu anataka kusoma bwana, wakati mzuri ili tusisahau, tukimaliza swala alfajiri bwana, tutakaa hapa tutasoma Suratul Kahf kwa pamoja. Si msikiti wa Mbuyuni kule tunasoma, nakaa mimi na wanangu na kuna wanafunzi wengine wanakaa wawili, sengine anaongezeka mmoja, wanaobakia wanatoka wote. Haya basi watoke. Sisi wajibu wetu, wama ala rasuli illa balagh. Sisi ni mashehe tunasema, na hata mitume wameambiwa hivyo, kazi yao kufanya nini? Kufikisha tu. Aliyekuwa hajui kusoma ataelimika kusoma, aliyekuwa anajua atawasaidia wenziwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an akawafundisha wengine. Ukikaa wewe unayejua ukawasomesha wale wengine ukawapa moyo, utapata thawabu? Upate? Utapata thawabu. Ikizoeleka ile baada ya muda fulani wewe ulianzisha ukaihamasisha na umekufa, ikaendelezwa miaka nenda miaka rudi, unachuma thawabu, uchumi thawabu. Yaani tuna fursa sisi za kuchuma thawabu na kupata msamaha Mwenyezi Mungu nyingi mno, ima hatuzijui, halafu hatuna muda wa kutaka kuzijua, au tunazijua lakini hatuzipi thamani. Lakini kazi yake mtu, Allahu akbar, haimpiti tena. Ugomvi kanchelewesha, ugomvi kachelewesha dakika 5 kwa sababu anajua thamani ya kazi, anajua kule anaweza akapoteza. Ingekuwa yani mchelewesha, shakosa gari, shachelewa nusu saa nzima, ile dakika 5 nanichelewesha, imenichelewesha nusu saa nzima, ingekuwa nishauza yani wateja wangu, kuna wateja wangu wanafika mapema wote nishawakosa sasa. Lakini kumbe wewe mwenyewe kukosa thawabu, wewe huoni kama umekosa maisha yako hayo, rasilimali yako hiyo, uhai, fursa ndio sasa hivi tunaweza kufanya. Lakini ukifumba jicho hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wanaanza kutuma message tu, ah, fulani bwana katutoka bwana, inna lillahi, maziko saa ngapi? Hapo huwezi kufanya tena. Wa laysa lilinsani illa ma saa. Kama ulihangaika huku ukatabika ukafanya hivi ukafundisha ukakuza ukanini, utafaidika. Kinyume cha hivyo ndio ushapoteza fursa. Utakuja kusema rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya rabbi nirejeshe. Allah tuhifadhi, angalau nikafanya yale mema ambayo nimeacha. Watu watasema hivyo, Allah tuhifadhi. Ataambiwa kalla, hakuna nafasi ya kurudi tena. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu atalisema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, hapo pana barzakh mpaka kusimama kiyama. Kwa hiyo sifa ya mtu aliyekuwa mcha Mungu ni kukimbilia maghfira ya Mwenyezi Mungu, wa jannati, na kuikimbilia pepo. Pepo inakimbiliwa. Tunaambiwa aljannatu tahta aqdami alummahat, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Allah warehemu waliotangulia mbele ya haki. Maanake kuweni watu wema kwa wazee wenu, kwa mama zenu, kwa baba zenu, unganisheni ukoo. Leo wengi wetu sisi tunavunja koo zetu au tunang'ang'ania dhulma na tunang'ang'ania laana. Kuvunja ukoo ni laana. Mtu aliyevunja ukoo wake amelaaniwa, Allah tuhifadhi. Kwa ushahidi wa Qur'an wa maneno ya wazi moja kwa moja.
Allah anatuambia fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Ndio mlivyotarajiwa hivi katika kukengeuka kwenu na kudharau maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ndio mlitarajiwa, ndio mtafanya haya ufisadi katika ardhi na kukata koo zenu. Aya 22 ya Surat Muhammad. Aya 23, ulaika alladhina la'anahumullah, hao wanaofanya ufisadi kwenye ardhi na kukata koo zao, hao wamelaaniwa na nani? Na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo anayekata ukoo wake mal'un, amelaaniwa. Akifa anakufa hali ya kuwa yeye ni nani? Ni mal'un, madamu hajatubia anaendelea kuukata ukoo. Allah tuhifadhi. Na Allah anasema kwenye aya 52 ya surati Nisa, waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamlani hakuna wa kufanya nini, wa kumnusuru katu. Allah tuhifadhi. Kama leo hujaelimika isipokuwa hili tu lingekutosha, kuwa mtu yoyote ambaye anakata ukoo wake, mgomvi, hakubali kusuluhishwa, sawa, anang'ang'ania, bwana mimi bwana, lakini huyu si ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, ndio huyu, toka nitoke mimi naye, lakini mimi nishasema asikamate jeneza langu, asihudhurie mazishi yangu, mimi simsamehe, sitaki kusikia chochote. Shekhe, wewe kiburi, we nani? Kiburi. Na wewe unakufanya nini? Unakata ukoo. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Umelaaniwa. Ukifa wewe ni mal'un. Allah tuhifadhi. Hata kama unaswali, unatoa zaka, unahiji, unafanya chochote kile unachokifanya cha kheri, haya yote yanafanya nini? Yanabatilika. Kwa ushahidi wa surati Al-Hujurat, masahaba wameambiwa wasiinue sauti mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaambiwa antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kudharau tu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunatosha kuvunja amali zako zote zikaporomoka. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuambia, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha, nani dhalim kuliko huyu? Anakumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu alafu anafanya nini? Anayapa mgongo. Kwenye jamii zetu yapo haya. Watu wanagombana kwa sababu ya vyeo, wengine wanagombana kwa sababu ya mali, wengine wanagombana kwa sababu ya wanawake, wengine wanagombana kwa sababu ya wake zao. Kila mmoja anagombana na mwenzie kwa lake, halafu ule ugomvi anafanya nini? Anauendeleza. Muislamu hatakiwi hivyo. Kwa hiyo pepo iko katika njia ya kufanya nini? Ya kuunga ule ukoo. Ukiuvunja ukoo, wewe huikimbilii pepo, wewe unakimbilia nini? Moto. Anayevunja ukoo wake anakimbilia moto, hakuna chingine. Tuogope sana wazee, tuogope na tuwahurumie watoto wetu, na watoto tuogope na tuwaheshimu wazee wetu. Kila aliyekuwa mkosa amtafute mwenziwe, wamalize, wafanye nini? Wamalizane. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema pale Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mlioshushiwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa aliyotushushia Mwenyezi Mungu kasema fa'afu wasfahu, sameheni, safisheni madukuduku. Ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamtaki kupenda, hampendi nyinyi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Nyinyi vipi? Maana yake ikiwa wewe hutaki kusameheana na Muislamu mwenzio, unasema unajiona mimi nakwenda hija, mimi nishakwenda hija mara moja mara mbili, mimi nafunga Ramadhani, mimi nafanya hichi nafanya hichi, hii inatosha? Wallahi haitoshi. Amali moja tu inaweza kukuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu, amali moja tu. Na kukata ukoo ni miongoni mwa kosa kubwa sana, na mtu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu anasema sasa, yoyote yule ambaye amemlani hana wa kumnusuru, si hapa duniani wala akhera. Wewe madamu umeng'ang'ania hivi, Wewe si mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogope Waislamu, tuogope.